Naitwa Musa Casto Fadhili, natokea mkoani Mtwara, wilaya ya Nanyumbu.
Karibu Musa.
Katika maisha yetu mimi na mke wangu tulitabikia mtoto wa kike ndani ya miaka 8.
Ndio. Mlikuwa mnatafuta mtoto wa kike.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo mlikuwa mna watoto wa kiume tu. Mkawa mnatamani mpate mtoto wa kike.
Ndio hivyo.
Ehe.
Lakini baada ndani ya miaka 8 hiyo tulitabikia sana mtoto huyo, lakini baada ya kuiangalia Arise and Shine, tulikuwa tunaangalia TV, tulivyokuwa tunaangalia TV ikawa tunatafuta chaneli ambaye ina burudani nzuri ambazo zinaweza kutuburudisha.
Ndio. Ndio. Ehe.
Wakati natafuta nilikutana naye channel ya Arise and Shine, nikakutia kipande cha nini kimetokea.
Ndio. Ndio.
Nikamkuta mama mmoja anashuhudia, anasema alivunjika mguu ndani ya mwaka mmoja, hawezi kutembea bila magongo, lakini baada ya maombi aliweza kunyanyua gongo lake juu na akatembea.
Ndio. Ndio.
Nikamwona anashangilia sana kwa nguvu, anasema Yesu asante, Yesu asante.
Ndio.
Ikawa najiuliza hili jambo linawezekana? Nikamwambia mke wangu, hili swala si umeliona? Akasema yeye nimeona. Lakini wakati huo ndani ya miaka 8 zilipotea mimba mbili kwa njia ya utata.
Ndio.
Ujauzito wa kwanza baada ya kupata, ikawa tunatembea naye hospitali.
Ndio.
Kule hospitali kila tukipima wanasema hamna kitu, lakini muhusika ukimuuliza anasema mbona dalili zote zipo.
Ndio. Ndio.
Ilipofika miezi 9 kumchukua kumpeleka hospitali, huwezi kuamini kilichotokea.
Ndio.
Alijifungua nyama kama nyama.
Alijifungua nyama.
Ndiyo, yaani sikupima, lakini kwa macho yangu nahisi kilo 3 zilifika.
Ehe. Kilo 3 zilifika. Ehe.
Kwa ujauzito wa awamu ya pili, huo ndio ulizidi matukio.
Ndio.
Kila siku homa, kila siku tunakwenda zahanati. Lakini baada ya kufika miezi 9, ule mwezi wa kujitazamia kujifungua, nilivyompeleka hospitali, kiukweli hakikutoka chochote.
Ndio.
Na kabla hatujafika hospitali, tukiwa tumelala ndani, nilimsikia yule mwenzangu anapiga kelele kubwa.
Ndio. Ndio.
Nilivyoamuka nikamkuta ananivuka mimi ili akimbie.
Ndio.
Nilivyomkamata ili nimtulize, nikamtuliza kweli, nikamuuliza mwenzangu vipi? Akasema nimemwona nyoka mkubwa akiingilia dirishani.
Ndio.
Lakini baada ya lile tukio, ndani ya wiki mbele, ule ujauzito ulipotea, hakikutoka chochote na tumbo lilirudi mahali pake.
Ndio.
Baada ya hapo sasa ndipo nilivyoikutana naye channel ya Arise and Shine. Baada ya kukuta ule ushuhuda, mimi nikasema huyu mtu inawezekana akatufaa katika maisha yetu.
Ndio. Okay, kwa hiyo hayo matukio ilikuwa ni bado kabla hamjaanza kuangalia Arise.
Yes, ilikuwa kabla.
Ehe.
Baada ya kugundua hii channel, nikasema huyu mtu anaweza akatufaa katika maisha yetu.
Amen.
Tulifuatilia baada ya kuzoea, tukaandika maombi 12 na tukaandika tupate mtoto wa kike.
Ndio.
Tulianza kufuatilia na 2022 mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4 mama alipokea ujauzito, alijifungua mtoto wa kike pasipo na shida yoyote, na sasa hivi tunaye mtoto tunacheza naye.
Ndio. Makofi kwa Yesu. Wamama wapi vigelegele? Kaka hapa amesema alikuwa anatafuta channel ya kumpa burudani. Je, vipi burudani uliipata?
Kiukweli baada ya kuitembeza ile,
Burudani uliipata kupitia Arise and Shine ama hukuipata?
nilipokuwa natembeza ile remote kwa ajili ya kutafuta channel, ilipofika kwenye channel ya Arise and Shine, ile remote kila nikiichezesha ili iende mbele ikawa imenasia. Nikasema bora tu niruhusu hii niangalie nini kinachoendelea. Ndipo nikakutana na Arise.
Kwa hivyo pia ulipata burudani, maana umefunguliwa na ukapata mtoto wa kike uliyemtaka.
Ya.
Ongeza makofi kwa Yesu. Kaka, ulijisikiaje? Maana umesema ni miaka 8, takriban miaka 8 baada ya kupata mtoto ambaye ulimuhitaji, mlijisikiaje?
Ndio. Hapa hakuna kingine zaidi ya furaha tu.
Mlisikia furaha sana.
Sana.
Ongeza makofi kwa Yesu. Karibu interpreter.
Amen. Brother Musa Casto Fadhili, he's here glorifying God, what the Lord has done to him. He said, for almost 8 years in his marriage, they desired to have a girl child, but it was with no avail because they were only having boys. And he said almost 2 pregnancies got lost in a mysterious ways. But a certain day, he searched to TV station and he found out Arise and Shine TV.
And it was a testimony time, and they started connected to the prayers after noticing that. And again, he said they wrote 12 prayers. It was 2022 February, and behold, in April, his wife conceived, and behold, his wife got birth to a girl child as they desire. And today he is here glorifying God for that. Glory be to Jesus.
Amen. Barikiwa sana Musa, endelea kusimama na Bwana.